Chama cha ODM kimewaonya wabunge wasaliti wa chama hicho katika kaunti ya Kilifi watakaompigia debe mgombea wa kiti cha ubunge wa Malindi Mjini asiyekuwa wa ODM kwamba wataondolewa kwenye chama. Aidha, chama hicho kimeapa kuwa kitashinda uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi Mjini, huku Jubilee kikitakiwa kujiandaa kuona kivumbi. Kadhalika, gavana wa Kilifi ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti hiyo, Amason Kingi, amewaonya wale wanaomtukana kiongozi wa ODM Raila Odinga wakome, akisema Raila ndiye mwanzilishi wa ugatuzi.
Na wewe hata kuwa na fikra zako za kibinafsi na uko kwa ODM, lazima ufuate msimamo wa ODM.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake Aisha Jumwa amewaambia wakazi wa Malindi kuwapuuza wabunge wanaoshabikia Jubilee, akisema wana ubinafsi. Jumwa amewataka wakazi hao kuwa makini na chama cha Jubilee, akisema uongozi wake umewatenga kimaendeleo.
Tutapita, tutashinda kwa haki na ukweli. Na mimi nataka nimwambie, hatukukupa kura tena, hatutakupa. Mashamba ni haki yetu. Tuelewana? Kura hatukumpa 2017 na hatutampa 2013 hatukumpa na 2017 hatutampa, na mashamba tutayakalia wenye title na wakae nayo, si wao na wakae nayo.
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge wa Kilifi ambao ni wa ODM wakinukuliwa wakimpigia debe Philip Charo wa Jubilee. Winnie Atieno, QTV.